Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kwa hiyo nilikuwa mshabiki kweli kweli.
Kipi kilikuondoa Simba kwenda Yanga, Masau?
Simba bwana, kuna brother anaitwa Isaya Bwire.
Ni kaka yako.
Yeye ni kaka yangu kabisa, tumbo moja.
Ndio.
Yeye ni mshabiki sana wa Simba.
Ndio.
Na kipindi hicho kwa sababu alikuwa kama niko naye karibu wakati mimi nakuwa kuwa yeye ni mkubwa, basi akanivuta kwenda Simba. Na kweli nikawa na mapenzi makubwa na Simba. Lakini nakumbuka wakati huwa nasoma Nyakato Sekondari ya kule Bukoba, anakuja sasa likizo, alikuja na gazeti lina picha za wachezaji wa Simba wa enzi hizo.
Ndio.
Sasa mimi na akafika akazibandika ukutani kama pambo fulani hivi kwenye ukuta wa chumba chake. Sasa mimi kwa utoto ule nikachukua msumari nikaenda nikatoboa toboa kwenye macho ya wale wachezaji. Sasa ilimtia hasira, alinikimbiza sana. Karibia mitaa yote ya kijiji tulizunguka, yupo tu. Alinikamata na alinipiga sana. Sasa nikaingiwa hasira kwamba kama timu yenyewe ndo hii naadhibiwa hivi na huyu ndo alisababisha mimi niende kule, basi ni bora hata nihame.
Ukahama timu.
Na kweli nikaama jumla, sikuipenda tena Simba.
Na kwa nini uliwatoboa toboa macho? Walikukera nini?
Basi tu utoto tu, utoto tu, utoto tu. Yaani sikuwa na sababu ya maana na ya msingi.
Uliamua tu yani.
Yaani ile hali tu ya utoto, basi nikatoboa toboa, kazi ikawa hivyo. Kwa hiyo nikahamia Yanga.
Na
Nilivyohamia Yanga, siku moja ikaandaliwa mechi ya vijana watoto kwa umri wetu, Simba na Yanga.
Ndio.
Na mimi wakati huo nachezea Yanga na nilikuwa maarufu sana kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kucheza mpira.
Mpira wa makaratasi tunazungumzia.
Mpira wa makaratasi huo nazungumzia.
Ndio.
Pengine kwa wakati huo kama sipo, watu wanajiuliza uliza tutafanyaje, tutafanyaje. Kwa hiyo
Bwire yuko wapi? Nafasi gani uko unacheza?
mimi nimecheza nafasi nyingi mpaka golini. Nimecheza golini, nimecheza winga, kulia, striker hapa katikati.
Manake ni kiraka.
Kwa hiyo nilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ikapangwa mechi hiyo. Sasa siku ya mechi mimi sikwenda shule, ilikuwa ni siku ya shule. Sikwenda kabisa shule. Najipanga tu kwa namna ya kuja kukabiliana na Simba. Kesho yake mechi imeisha, nimeenda shule. Niko darasa la 3 nakumbuka kwa wakati huo. Kulikuwa na mwalimu wangu anaitwa Levocatus Mwitoni, ni marehemu kwa sasa. Alinitandika sana. Alinipa adhabu kubwa. Kwa nini sikuwepo shule jana yake?
Shuleni.
Alinipa adhabu ambayo ilinifanya nichukie na Yanga, kwamba kama hali ndo hii, kule nilipigwa kwa ajili ya Simba, hapa napigwa na adhibiwa kwa ajili ya Yanga, sishabiki tena hizi timu.
Haya bwana, ni Masau Bwire huyo tukizungumza naye kuhusiana na namna ambavyo ameweka kando shabiki wa Simba akahamia Yanga na Yanga pia akaondoka na sasa ni Ruvu Shooting wa kutupwa. Yapo mengi tutazungumza naye katika seti ya pili, ikiwepo idadi ya simu ambazo anazozimiliki.